Tuoshe figo zetu kwa kutumia parsley leaves. Why you need parsley leaf in your garden, guys, eh? Kwa sababu parsley leaf, kitu ya kwanza, tunajua namna figo ni za muhimu katika mwili yetu. Tunajua namna immunity system kwa mwili yetu ni ya muhimu kwa sababu ya kupingana na magonjwa. Wale wa mama tutaki kuzeeka kama mimi, hii inasaidia sana kwa sababu iko na high vitamin C than orange, kuliko machungwa. Hii parsley leaf inakuanga pia nzuri kwa vidonda za tumbo kwa sababu iko na vitamin K. Iko na vitamin K, inasaidia macho yako kuweza kuona vizuri. Macho ni nzuri hata kama uko na arthritis. Yaani nikisema uzuri wa parsley leaf, guys, wakati umechukua parsley leaf, umekunywa, umetumia, yaani huwezi ukaamini mwili yako venye itakuwa na faida kubwa. Na mimi ile kitu mimi napendeanga parsley leaf, guys, nishawaambianga kuna siku hapa nilikuwa naumwa na figo. Kuna siku nilikuwa naumwa na figo na hii chembe moyo. Unajua chembe moyo? Hapa hivi unasikianga hapa kaboa hapa kabaso. Unasikia inauma. Hii ndio inanisaidianga wakati nashikwa na hiyo shida. Ni nzuri, iko na iron. Na unajua watu wa huku wenye tuko huku Gulf, iron, kupata iron inakuanga ni ngumu sana sana sana. Kupata iron sio kitu rahisi. Kwa nini usitumie parsley leaf? Na guys, nataka hii ni dania sasa. Nataka nikupatie, nataka uone mfano wa parsley leaf na dania. Hauwezi ukatofautisha, tofauti tu ni harufu na dania inakuanga iko nini, iko nyepesi. Hata ukiweka kwa maji utaona dania imeinuka juu, lakini parsley leaf hainuki juu. Ni nzuri, inasaidia mifupa yako, inasaidia mifupa na inasaidia nini, kutoa uchafu kwa liver. So ile kitu unahitaji, osha parsley leaf zako vizuri venye umeona nimeosha zangu. Na guys, kama hamjai notice kitu moja, na mimi ndio nataka niwafundishe video kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mnaonanga venye tunaoshanga dawa zetu. Na leo nataka kuchanganya na black seed kwa sababu figo zinapendana na black seed. Kama uko na mzazi wako pale nyumbani, tafadhali kesho nenda umnunulie mafuta ya black seed. Watu wengi mnaniulizanga, oh, Zamzam nitanunua wapi? Kama uko hapa nini, kama uko hapa TikTok, kuna mama mmoja najua anauzanga vitu, yani, ni mama wa herbs na anakuanga na vitu nzuri sana sana sana. Ukitaka niulize jina yake nitakuandikia hapo kwa comment, mtu yeyote mwenye anataka. Na kama hautaweza kununua kwa huyo mama, enda Eastleigh, Eastleigh, Eastleigh. Na kama ni mafuta, enda ununue mafuta mahali rigid. Hapa TikTok kuna maherbalist zetu wako hapa TikTok, naonanga dawa zao ni nzuri kabisa na wanatibu vizuri kupitia dawa za asili. Na tena wamesoma, wamesoma dadangu, sio kama mimi mwenye nimejifunza kutoka kwa babu. Yani wale wana vyeti vyao za shule, wamesoma, wanakusaidia zaidi. Sawa? Kwa hivyo ukikuja kuniuliza utatoa wapi dawa, mimi nitakuandikia jina ya wao pale, uende uwasearch, uende wakuzie, kama ni black seed unataka, kama ni parsley, kwa sababu mnaniulizanga Zamzam nitatoa wapi? Nikikwambia uende Eastleigh unaona ni kama ni mbali. Eastleigh sio rahisi kwenda kupata kitu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Ukipata mtu mwenye anakuzia hizi vitu, vitu safi, vitu rigid, anakutumia hiyo, shukuru Mungu. Kwa hivyo ukitaka niulize tu hapo kwa comment section, mi najua watu wenye wanauza dawa za asili na ni madaktari wa asili wako hapa hapa kwa TikTok. Hata we unawaonanga wenye vitu zao, unaona ni rigid, mtu anajua kazi yake. So leo tumechanganyisha na black seed, na ndio mara yangu ya kwanza kuonyesha nikichanganyisha na black seed, but mi huchanganyisha. Kwa nini? Kwa sababu black seed ni nzuri sana ndani ya mwili na inatibu ugonjwa zote. Sasa ukichanganya na parsley leaf inakuwa maridadi maridhawa, inasaidia mpaka tunguvu twa kiume. We, hapo ni pazuri jamani wa mama, halafu utazeeka, hautazeeka. Kwanza venye tumechanganya ndimu na hiyo parsley leaf, mimi hata sijui tutaitwa wasichana wa nani, kwa sababu sasa tutazidi kukua wasichana wachanga. Mi sijui tutafanya nini, eh?
Si unaona sasa faida zake? Kwa hivyo kama uko hapa kwa nyumba ya Mwarabu, uko pale nyumbani, na kama huwezi ukapata parsley leaf, juu najua mtaniambia hamwezi mkapata, sijui hizo maswali mnaniulizanga, mimi nashindangwa sasa nitawasaidia aje? Chukua dania. Dania pia inasaidia figo, inatoa uchafu kwa figo. Enda uchukue nini stone breaker. Wa Tanzania stone breaker inaitwa mzalia nyuma. Pia hiyo inakuanga nzuri sana kwa kidney na inakuanga nzuri sana kwa liver. Unaona, usikae hapo tu ukufe tu, kitu kama hii yenye unaweza ukaoshanga kidney zako wiki moja tu kwa mara moja. Alafu mtaniuliza tutakunywa mara ngapi? Kunywa mara 25 kwa siku. Hii haina side effect, haina ati overdosing, haina nini. Yani the more unakunywa the more utaenda kwa choo na ukojoe. Kwa hivyo haina ati sijui kunywa mara tatu mara nne, kunywa hata ukitaka mara 10. Na usisahau kwenda.